Hapataki tochi, mambo yako wazi, yanaonekana. Kwa hiyo mtu utamwambia kwenye sekta hizo, unamtajia moja baada ya jingine. CCM oye! Tukiangalia miundombinu, barabara zetu zinapitika tena za kiwango cha lami. Kweli si kweli? Tuna reli ya SGR kule Tanzania bara, Dr. Samia kamalizia ile reli. Lakini ukiacha hapo, kwenye sekta ya nishati, umeme sasa hivi karibia maeneo yote umefika. CCM oye! Tumechimba bwawa la Mwalimu Nyerere. Hii yote ni mambo yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo ni hoja nyingine ambayo utamwambia mtu kwa nini unamwambia aichague CCM. Ni vitu vinaonekana. Ukija upande wa Zanzibar, Dr. Mwinyi kamaliza, au sivyo? Viongozi wetu waliopita kuanzia awamu ya kwanza, kuanzia Karume mkubwa, Amani Karume, Dr. Shein, wote wamefanya mambo makubwa. Lakini Dr. Mwinyi ndani ya miaka 4 amefanya makubwa zaidi. Malipo yake ni nini? Ni kura za kishindo. Ndugu zangu, kuonyesha Chama cha Mapinduzi kipo kwa ajili ya maendeleo. Ukiipitia ilani yetu ya 25 mpaka 30 kwenye sekta ya elimu kutaendelea kujengwa shule za magorofa ya kisasa, na hizi sio za msingi na sekondari, maandalizi kwa maana ya nasari. Katika kila wilaya kutajengwa skuli mbili za nasari za kisasa. Nikisema za kisasa mnaelewa eh? Manake kuna kila kitu cha kujifunzia na kufundishia. CCM oye! Lakini pia uandikishaji wa wanafunzi wapya, tunataka mpaka ikifika mwaka 30 wanafunzi wapatao 24,000 wao wameandikishwa. CCM oye! Sasa hivi tumeandikisha wanafunzi karibia 8,000. Kwa hiyo tumepiga times 3. CCM oye! Lakini ukija kwenye sekta ya kilimo, kwanza serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi inakusudia kuwekeza viwanda vidogo vidogo kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao yanayotokana na kilimo. Maana yake ni nini? Inawezekana wewe leo umelima mahindi, ukapukuchua mahindi, magunzi unatupa, kweli si kweli? Lakini kumbe inawezekana lile gunzi ni rasilimali ya kutengeneza labda mbolea. Kwa hiyo maana yake kukuwepo na hivyo viwanda vidogo vidogo vya kuchakata yale magunzi na kuwa mbolea, tafsiri ya kwanza tutakuwa tumeongeza kipato, kweli au si kweli? Lakini tutakuwa tumezalisha ajira kwa vijana wetu. Na ilani yetu hii ya 25 30 inasema tutazalisha ajira 350,000 kupitia sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Nani kama CCM? CCM oye! Ukija kwenye sekta ya uvuvi, kwanza ilani hii inasema kwamba Chama cha Mapinduzi itaielekeza serikali kuanzisha chuo cha uvuvi. Chuo cha nini? Cha uvuvi. Maana yake ni nini? Tutapatiwa elimu ya uvuvi, tukichanganya na uzoefu tuliokuwa nao, maana yake tutaongeza nini? Kipato. Lakini kupitia hivi viwanda vidogo vidogo vya kuchakata mazao yanayotokana na uvuvi, mfano samaki, tunapara magamba yale tunatupa, mifupa tunatupa, kweli si kweli? Lakini ikifika wakati huo samaki mwenyewe nyama yake dili, magamba yale ni hela, mifupa ile ni hela. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tunajikuta ni kama kuku, kuku nyama dili, au sio? Kinyesi chake dili, mbolea, au sio? Yai lake dili. Kwa hiyo itakuwa kama samaki hivyo.